Sababu ambayo inakufanya wewe mwanamume kugeuka na kutizama neema ya Mungu ambayo inapita ni kwa sababu yule mwanamke, yule mwanadada, yule msichana amevaa nguo ambayo imembana sana, alafu sasa ile chupi inajichora. Ile chupi ndiyo inayokufanya wewe mwanamume kutizama anayepita, na ndiyo maana kila siku nakwambia ni usungu mkubwa sana chupi kuonekana na mwanamume mwingine. Chupi inafaa kuonekana na mume wako wa halali peke yake, na ndiyo maana hufai kuanika chupi nje. We ushangai wala hushtuki kwamba kuna siku umeanika chupi zako, siku umekuja zimeshakauka, unaondoa, unaona moja hauioni, unaanza kusema oh, majirani wameniibia chupi, wanataka kuniroga. Sio majirani, yule umdhaniaye siye, kumbe ndiye. Wewe unamshuku mamake Mary, unamshuku Aisha wa TK, kumbe ni jirani yako wa kiume. Kaichukua ile chupi, ana fantasize tu nayo ndani kwake, kwa sababu chupi ukiianika pale nje bila kuifinikia kitu, unawapatia tabu wanaume, kwa sababu mwanamume akiangalia tayari anakupicture vile ulivyo, ile itakavyokuketi, itakavyokutoa, anaanza kukutamani. Tangu hana nia ya kukutongoza, unashangaa, unashtukizia, kesho na kesho kutwa jirani anaanza kuwa all over you kwa sababu ya chupi. Tafadhali zingatia unapoanika chupi yako na unapovaa nguo ambayo imekubana sana. Mbona kunazo innerwears ambazo hazitochapisha kwamba chupi yako inakaa hivi? Manake ukivaa chupi alafu iwe umevaa nguo ya kukubana, inajichora ile chupi. Lakini ukivaa nguo ambayo inakubana, vaa hata kama na tight, usivae chupi, vaa tight. Ama ukitaka kuvaa chupi, basi vaa katakei, ile haitoonyesha michoro ya chupi, lakini itaonyesha tu vile ulivyo. Na hiyo ndio sababu, kama ulikuwa hujui mwanamke, basi jua kuanzia hii leo, mpaka mwanamume atamani, kwa sababu peremende iliyofunikwa na ile ambayo iko wazi, nadhani nilikupatia huo mtihani nikakwambia ufanye experiment, uweke peremende moja ambayo imefunikwa na nyingine ambayo haijafunikwa. Itakayofuatwa na wadudu ni ile ambayo ipo wazi, ambayo haina karatasi. Kwa hivyo hapa ni vile utakavyokuwa umejivalisha ndio itamfanya huyu mwanamume kuvunja shingo na kukuangalia. Matamanio yatakuja baadaye, kwa sababu ndiyo ismu ya mwanamume. We ushtuki, ana mke wake ndani, lakini utashangaa analala na mfanyikazi. Kwa sababu gani? Mwanamume ni kiumbe ambaye hajui anachotaka na hataki anachokijua. Namaanisha kwamba mwanamume akiishi na mwanamke ndani ya siku 91 anamuona wa kawaida, unless uwe uko na unique thing ndiwe kitamfanya huyu mwanamume kubaki na wewe. Sio makalio, sio machuchu yaliyosimama kifuani saa 6, sio uzuri aliyekujalia Mwenyezi Mungu. Unique thing ni kitu ambacho wewe mwenyewe una invent, okay? Kiasi cha kwamba atazunguka kwa wanawake wote, unaelewa? Lakini atasema da, Marsh Baby kiboko. Wapo wanajua atakuwa na Marsh Baby, awe na Aisha, awe na Mary, Awe na nani, awe na nani. Hawa wote anazunguka na kila mmoja anajua tabia yake ni gani, uzuri wake ni gani. Huenda ikawa mimi mke wake akiwa mgonjwa, na hakikisha kwamba nampikia uji, nampelekea kwenye kitanda, namkanza kaza na maji ya moto, namfanya, yani I take good care of him, huyo mwanamume. Akienda kwa Mary, Mary naye ana ujuzi wake tofauti, kwamba huyu akiwa mgonjwa anataka tu ampeleke hospitali, akirudi amwambie haya dawa hizo hapo. Mwingine the same. So akiwa mgonjwa na akiwa kwa Mary atasema bwana, hata afadhali ingekuwa kwa Marsh Baby, kule mimi nabembelezwa kama mtoto, napetiwa petiwa. Akiwa kwa mtu mwingine anaona yale mahitaji na malezi anayopatiwa tofauti. Anasema da, afadhali tu niende kwa Marsh Baby bwana, nikiwa mgonjwa kule Marsh Baby ananijali. You know, vitu kama hivyo. The unique thing that you have ndio kitamfanya mwanamume asalie na kubaki kwako. Sio uzuri uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, sio makalio, sio titi, sio yani maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyokuumba yeye hayampatii show, kwa sababu baada ya siku ya 91 na kuona wa kawaida, kiasi cha kwamba anasema pale hakuna jipya. Ni kama vile ambavyo umefungiwa kwenye rumu. Ukifungiwa kwenye rumu alafu hauna ufunguo, what will you do? Utatafuta kitu chochote, ndio mwanamume, utatafuta kitu chochote ufungue ule mlango upate kutoka. Kwa hivyo mwanamume na yeye kwa wakati ule ambao wewe anakuona wa kawaida, ataenda kwa mwanamke mwingine yeyote yule ambaye atakuwa yuko karibu naye ili atoe loki. Na pale ambapo mwanamume hajapaonja ndipo anapopataka. Lakini wewe mke, siku 91 wa kawaida. Ndio maana unasikia cases nyingi sana, sijui mfanyikazi amelala na baba mwenye nyumba, na baba mwenye nyumba akishalala na huyo mfanyikazi hamtaki tena, kwa sababu haina tena maajabu. Hajui anachokitaka na hataki anachokijua. Ndiyo mwanamume. Na mwanamume huyu huyu kaumbiwa kutamani, anatamani hapa, ana kama ashakumsi matusi kama mbwa vile, anatamani hapa, ananyapa pale, anaramba pale, anaacha. Ndiyo mwanamume. Na mwanamke huwezi kushindana naye. Wengi wanalalamika, wengi wanalaumu kwamba oh, mwanamume hata umrambe nyayo atatoka tu. Ndiyo, wewe ambaye uko ndani, fanya jukumu lako kama mwanamke. Huwezi kabisa kushindana na mwanamume. Wewe kitu ambacho unahitajika tu kujiuliza ni nani ambaye yupo ndani. Kina Amina Manyonyo wako huko nje. Wewe fanya jukumu lako kama mwanamke, na yeye kule atazunguka, lakini atajua yote 9 10, kiboko yangu ni mtu fulani. Anajua, sio kwamba hajui. Kwa hivyo sio wewe unaruhusu mchepuko, unamruhusu Amina Manyonyo kujua the weakness point akateka advantage, kwa sababu mwanamume, na nitakwambia hili mara sio moja, mara sio mbili, wala mara tatu, mwanamume mahala penye karaha hakai, mahali popote penye kelele hakai. Kwamba amekuja kuchelewa, we ndo mwanzo kelele kelele, hapana. Atatoka huyo aende kwa mchepuko, na akifika kwa hawara friji lake aligandishi. Akifika kwa hawara tu anaanza kusema oh, mwanamume bwana, mi ndo mama, mi ndo baba mwenye nyumba, lakini mke wangu anataka kuniparaga, nimefika kelele, anagubu. Mchepuko, Amina Manyonyo, hawara, anajua kumbe huyu hataki kugombezwa, anajichekesha asubuhi mpaka jioni. Akija kwako mke wake Badala ya kwamba unampikia, unautia gotini. Akifika kule anateta, tangu jana mimi sijakula, mke wangu kautia gotini, hajapika. Anajua kumbe kule hakujapikwa, ngoja niunguze matiti. Anajiinamisha, anazuka, anampikia chakula mumeo kitamu anachokipenda. So hizo loopholes ukiziruhusu, hawara ana take advantage, and that is it. Kwa hivyo masala mazima ya kwamba unashindana na mwanamume ambaye kaumbiwa kutamani, utaparara shangazi. Wetulia kama kopo la chooni, kwa sababu wewe ndio upo ndani, wale wapo nje. Mwisho wa siku, mbuzi, ng'ombe akivunjika mguu anarudi zizini. Ile hilo zizi likoje?